Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anami sayyidil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wa Islamu, tutaangazia mambo ambayo kama mtu hayuko tahara, yani ana hadathi, ana hali fulani katika mwili wake ambayo hawezi kuiondosha, ima aoge au atie udhu wa kawaida. Mambo gani mtu huyu amekatazwa? Mambo gani ni haramu mtu huyo kuyafanya? Na ndiyo sifa ya hii hadath, kwa sababu huwezi kufanya mambo fulani. Kwa muktasari, yapo mambo takriban 8 mpaka 10, lakini tutataja ambayo ni muhimu na ni wazi kufahamika. Jambo la kwanza, na kabla ya kuyataja mfahamu, maana ni kurejea kwamba hizi hadathi zipo zinazoondoshwa kwa kutia udhu, na hizi ni ya kawaida inaitwa ndogo, na hii kubwa ni za kuoga, ambayo ni majosho maalum watu wanayofahamu, mambo ya hedhi, nifasi, janaba na mambo ya maiti, mtu akiwa amepatwa na kifo au mtu kusilimu, sawa, akiwa ametoka kutoka ukafiri, hayo mambo kama hayo ambayo ni kuoga kwake ni wajibu. Sasa ikiwa mtu ana hizo hali, mtu amesilimu au mtu ana hedhi au mtu ana nifasi au mtu ana janaba au ni sasa maiti afanye kitu, yani kwa tuweze kumzungumzia sana haya mambo manne hasa ambayo ni lazima akoge. Alafu na hili moja hana hizo hali, lakini yuko kawaida tu, anatakiwa atie udhu ili mambo mengine yafanye. Jambo la kwanza ni kusali. Mtu ambaye ana hadathi kubwa ni haramu kwake kusali, kwa sababu tahara ni sharti katika sharti za sala. Na mkirejea darasa yetu ya mwanzo, tukisema hichi kitu ni sharti, ina maana ni alama ya kwamba hichi kitu ni lazima kifanyike. Ukikiacha unaharibu ile amali. Kwa maana kama mtu atasali hali ya kuwa hajajitaharisha kutokana na hedhi, hajataharisha kutokana na nifasi na janaba, akasali, ile sala yake itakuwa imeharibika. Na hapa mtu anaweza kadhani ni jambo jepesi, lakini kiukweli watu wengi hawajui kujitaharisha. Inshallah itakuja wakati tutaelezea, lakini watu wengi wanakaa na hedhi zao, wanakaa na janaba zao, wanakaa na nifasi na wanajikuta wanasali, kwa sababu haya mambo yote yana utaratibu ambao tutaelezea, na vipi utaijua hedhi na vipi na hivi, ili mtu akifikia hatua akijitaharisha, kwa sababu ni haramu mtu mwenye hedhi kusali akiwa na hedhi yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemkataza mwanamke aliyekwenda kumuuliza, akamwambia itapokuja hedhi acha sala, nitakapoondoka basi jitaharishe na usali. Kwa hivyo lazima mtu akiwa na hedhi aache kusali. Jambo la pili, au hedhi na mambo mengine ambayo ni hadathi kubwa. Jambo la pili ni pamoja na saumu, kufunga saumu yoyote ile, iwe saumu ya Ramadhan au saumu zingine, mtu asifunge akiwa katika hiyo. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha ameeleza haya mambo kwamba walikuwa wanaingia hedhi katika wakati wa Mtume Muhammad sallama, akawa anaamrisha kuacha kusali na kuacha kufunga, alafu baadaye akawa wanalipa zile saumu, hawalipi sala. Kwa nini? Lakini almuhimu, wakati wakiwa katika ile hali ya hadathi hawafungi wala hawasali. Jambo la tatu ni tawafu, kuzunguka Alkaaba, kutufu Alkaaba kwa watakofanikiwa kwenda hija. Haya mambo watayakuta wazi kwamba ile ibada ya kuzunguka Alkaaba hawafanyi maadamu wakiwa katika hedhi ama wakiwa katika hizo hali za janaba na kadhalika. Na jambo la nne ni tawafu. Inazungumzwa hapa kuzunguka Alkaaba ni tawafu gani? Ni tawafu al-ifadha, ile tawafu ya nguzo ambayo inahusisha nini, Masjid al-Haram na kadhalika. Na haya mambo tutafafanua katika wakati ule wa ibada za hija tukielezea insha Allah taala. Alafu jambo la tano ama la nne bidhabti ni baada ya tawaf kwa mwanamke ni kuingiliwa. Mwanamke akiwa katika hedhi au nifasi ni haramu kuingiliwa. Hii inamuhusu mwanamke, ni kufanywa tendo la ndoa na mumewe. Mwanamke akiwa katika hali hiyo haingiliwi. Hii ni sheria imekatazwa. Yasalunaka anil mahidh qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahidh, kwamba Allah anasema hedhi ni udhia, si jambo linalopendeza na kufurahisha. Kwa hivyo msiwakurubie wanawake katika wakati wa hedhi mpaka nini? Mpaka fala taqrabuhunna hatta yatatahharna, fa in, msiwakurubie mpaka wajitaharishe wanawake, hata yatuhurna, mpaka wataharike. Fa in tataharna faatuhunna min haythu amarakumullah, Wakishataharika sasa, wakajitaharisha, maana yake hedhi imeisha na akakoga, basi mwendee sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na inafahamika ni wapi. Na muhtasari tutakuja kuelezea, lakini atakayefanya ile tendo la ndoa wakati mwanamke yupo katika hedhi, hata kama ni mke wake, amefanya maasi makubwa na kuna kafara yake na kitu chake tuelezea wakati wa ufafanuzi wa jambo la hedhi. Alafu baada ya hiyo pia talaka, ikiwa ni mwanamke yupo katika ndoa, ni haramu kumpa talaka akiwa katika hali ya hedhi. Ni talaka ya bid'a. Japokuwa talaka inaswihi, lakini makosa. Mwanamke anatakiwa apewe talaka akiwa ametaharika na hajaingiliwa katika ile tahara, ndio apewe talaka. Sio mwanamke akiwa katika hedhi aingiliwe, sawa, alafu mara apewe talaka ama hivi, haifai. Kwanza kuingilia haiwezekani, lakini pia hata talaka pia haifai kumpa mwanamke akiwa katika wakati wa hedhi. Jambo la sita ni kusoma Qur'an. Kusoma Qur'ani hii inawahusu wote. Qur'ani kuisoma katika hadathi kubwa haifai. Imekuja dalili mbalimbali zimekatazwa. Mtume Muhammad sallam amesema fil junub alladhina lam yakunu ala taharati la yaqra'una alqur'ana wala yata'una mushafan biaydihim hatta yakunu mutawaddi'in. Imam Rabi ametoa hadithi hii na kuisimulia kwamba waliokuwa katika janaba au katika wasiotoa na tahara, basi wasomi Qur'ani, hawasomi Qur'ani na wala hawakamati msahafu kwa mikono yao mpaka wawe wametaharika. Kwa hiyo kusoma Qur'ani katika hedhi ni makosa. Na ipo hadithi Imam Ali anasimulia kwamba Mtume Muhammad sallama ilikuwa haimzuii kusoma Qur'ani isipokuwa akiwa janaba. Kwa hiyo akiwa na janaba ina maana alikuwa hasomi Qur'ani. Lakini pia hata kugusa msahafu, jambo la saba, kugusa msahafu pia vile vile haitakiwi, na iwe vipi, dharura kiasi gani mtu ashike msahafu, labda ipelekee msahafu ule unapotea ama unaungua, unafanya hivi, atabidi atafute kitu cha kushikia, umefahamu? Lakini yeye mwenyewe moja kwa moja mtu ashike msahafu asishike. Ama ikiwa ni hadathi ndogo, kusoma Qur'an wanachuoni wengi wanaruhusu. Yani kama mtu hana mambo ya hedhi, nifasi, ni hana udhu tu wa kawaida, anaweza akaamua kusoma Qur'ani bila hata kuishika msahafu. Na kushika msahafu inatakiwa mtu na tahara. Rai iliyokuwa rajih na ipo wazi, kugusa hakuna namna, watu watahariki, watie udhu, washike msahafu. Lakini kama ni kusoma tu, inawezekana mtu akasoma akiwa katika ile hali ya hadathi iliyokuwa ndogo. Na baadhi ya wanachuoni wameruhusu pia kusoma Qur'ani ikiwa mwanamke yupo katika hali ya hedhi, ikiwa ni katika mambo ya dua, adhkar ambazo zinaambatana na Qur'an na sio kuishika, ambazo yeye anasoma tu mwenyewe, au labda pengine wakati mwingine ni ana dharura ya mtihani, ni mwanafunzi, anaweza kuwa anaisomea mwenyewe kurejea ili asisahau alichohifadhi na kadhalika. Lakini kama hakuna dharura yoyote katika wakati wa hedhi, hakuna namna ya kusoma Qur'ani na kuishika haitakiwi kabisa, hata kama kuna dharura, labda iwe inakwenda kupotea ama kufanya nini, anaweza akashika kwa kitu kingine. Na hayo ni jumla ya mambo ambayo itakuwa yamekatazwa kwa mwanamke ambaye atakuwa katika hedhi, na kwa mtu yoyote atakayekuwa katika janaba, na kwa mtu ambaye atakayekuwa hana udhu. Tuishie hapa insha Allah taala, tutakuja kuendelea na darasa inayofuata kuhusiana na mambo ya najisi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.